Fahamu mimi nimekuvua. Nimekuvua brother.
Ashley mdogo wangu, kazi yako inaelekea kuisha, lakini ya kwangu sielewi kabisa.
Abe baba. Dada, hebu kuwa na subra. Mbona kimebaki kitu kidogo sana tumalize kazi yetu?
Sawa Ashley, ila ninachohitaji ili swala lifanyike kwa haraka sana.
Yaani hiyo lazima. Kwa ondoa shaka kuhusu hilo dada yangu.
Sawa Ashley, mimi sina shaka, ila ninachohitaji kazi yangu iende.
Lazima iende. Yaani lazima iende. Kwa ondoa shaka kuhusu hilo dada yangu, tutafanya kazi mpaka tutamaliza. Lazima tufanye tulichokubaliana. Hiyo lazima.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi kuja kwangu
Karibu basi hata uketi.
sina haja ya kukaa. Kwa sababu kwanza hata muda wenyewe uniruhusu. Ila nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia jambo hili moja. Brother, sasa hivi unafeli. Na unafeli kwa sababu maamuzi unayoyachukua ni sawasawa na kuchukulia sheria mkononi. Si unanielewa vizuri? Shemeji mimi amenipigia simu. Ameniambia sasa hivi umemwekea kimada ndani na jambo ni la kweli. Nikaona mimi nitoke pa kutoka nije nikuone nikueleze haya majambo. Ndugu yangu, hii haijakaa sawa. Unakosea mno. Fanya mabadiliko. Si kitu kizuri.
Tayari. Ashley. Jamani, jamani, jamani mtu jamani Ashley amezidi jamani. Mtu atanga yule ni shida. Tayari kakupiga simu na wewe tena. Yaani Ashley anaenda na mwaga pupu na mwaga pupu kila sehemu pupu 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 na wewe tena.
Brother, sikiliza.
Kuna ubaya gani hapo mimi fanya nani?
Nisikilize vizuri. Wewe sio mtoto mdogo.
Mimi nilichokifanya mimi, ngoja hebu nisikilize nguvu, nisikilize vizuri ndugu yangu bwana, wewe utakuwa unanielewa. Mimi najua wewe muelewa, utanielewa tu. Mimi ninachokifanya mimi, nimemchukua yule ninayempenda nikamweka ndani. Naona baada ya kumweka ndani natafuta pesa ili sasa nimchukue awe mke wa pili. Ndio lengo langu. Wewe ulikuwa hujanielewa kumbe. Mimi lengo langu lilikuwa hilo.
Lengo langu mimi sio kwamba nimchukue nimchezee tu. Hapana, lengo langu ni kumchukua ili nijipange nipate pesa ya kumuoa.
Sultani.
Wewe hapo utakuwa umenielewa ujue.
Sultani brother. Afadhali ungekuwa umeoa mke wa pili, laiti kwamba tungejua umefata amri ya Mungu kwamba oweni wale mliowaridhia wanne, watatu, wawili, au la, ikitokea mmeshindwa basi oweni mmoja. Yote haya Mwenyezi Mungu alitaka utulivu. Si mnaelewa vizuri brother? Lakini sijajua wewe unatumia mfumo gani juu ya hili swala. Umeweka kimada ndani. Hatujaambiwa tukishaoa tukiona haitoshi basi tuweke kimada. Tuliambiwa tuoe. Sasa hii unaona ikoje hii brother? Hii imekaaje kwa upande wako?
Ali utakuwa unakosea. Utakuwa unakosea kwa sababu mimi lengo langu sio baya. Mimi nipo katika mifumo kabisa ya Mungu ujue. Mifumo kabisa ya Mungu sio baya. Mimi lengo langu ni kuoa mke wa pili. Hali kuna madhaifu ambayo nayaona mwenyewe kwa mke wangu wa kwanza na ndio maana nafanya hivyo. Hebu tafadhali bwana, hebu nielewe bwana. Yaani wewe uelewa bwana wewe.
Sultani. Sultani. Sitaki kuingia ndani ya ndoa yako. Sitaki kujua undani zaidi wa ndoa yako. Ila mimi ninachotaka kujua ni kwamba tu wewe umetoa wapi maamuzi au umetoa wapi maandiko hayo. Hatujaambiwa kama bado hamjajipanga mwachukue wanawake mwaweke ndani. Ukifanya hivyo ni dharura za kibinadamu, lakini ikitokea hakuna sababu basi haina haja ya kufanya hivyo. Brother, nisikilize vizuri. Sawa, yule aliyelalamika kwangu mimi ni mwanamke, naye ana moyo pia wa upendo, na ndio maana leo hii akaamua maamuzi hayo. Kuna leo na kesho itakuja wewe ulalamike kwangu mimi kuhusu yeye, mimi nitasikiliza tu, na pengine sintarudi kukwambia haya masala. Si unaelewa vizuri brother? Na kitu ambacho ukijui, umemtoa mwanamke, mmeonana mtaani tu, mmeonana tu mtaani kwa namna fulani tu, yaani mmechukuana kwa kuwa yule ana shida zake kiwepesi kabisa amekuelewa wewe, lakini tambua utamweka sawa, ataonekana, atang'aa. Kuna watu watamuona, watamrushia voko kama zaidi ya ulivyorusha wewe, atakutoka. Si umeelewa vizuri? Watu watakuchukua, watakuchukulia yule mwanamke kama vile wanakupokonya tonge mdomoni. Utakuja ulie, utakuja uongee maneno kibao kadha wa kadha, lakini muda utakuwa umeshakwenda, utabakia tu kujuta brother. Haya mapenzi, si umeelewa vizuri? Kwa kuwa shavu linalowasha ni la mwenzio, basi ndio maana unaona haina haja ya kulikuna. Ila siku likitokea linawasha la kwako, wallahi na kuapia, utatamani mtu akupige kofi ili mradi ule mwasho utoke. Brother, mimi nimekuja kwa hilo swala. Lakini ukiona nimerudi tena hapa ni majambo mengine, sio jambo hili. Na kama nitarudi tena hapa, basi ujue ni kwa jambo lingine, sio kwa jambo hili tena. Mimi naenda brother, ila nakuomba sana jirekebishe. Kwaheri.
Nguvu. Yaani kuna ubaya gani jamani hapa kwani mimi nimefanya jambo? Jamani mimi nimewapaka mwezi wa Ramadhani basi. Bwana nikuache, tunajua leo taswira mke wangu ipo kabisa kichwani. Kiukweli sina amani hata kidogo yani.
Alafu bwana, pole lakini umenikumbusha kitu. Bwana, mimi nilikaa nikawaza nikafikiria nikaona hoja nijaribu kukushauri kutokana na hili swala lililotokea. Kwa sababu kufiwa na watu wawili alafu kwa wakati mmoja, hii lazima ipige sana katika mioyo, haswa kwa vifo hivi vilivyotokea, na taarifa zilizokuwepo ni kwamba wamekufa kwa sumu. Lakini mimi niliona kwamba labda nikuulize, je, wewe mwenyewe ulikuwahi kufikiria au kukaa chini na kutafakari kwamba pengine ukabidhi serikali ifate mkondo wake kwenye swala la uchunguzi? Pengine kama anaweza kabainika mtu aliyewapatia sumu, basi na yeye apate hukumu, kwa sababu hili swala si swala jepesi jepesi. Maanake wewe nakuona kama vile umerelax, yani upo kama vile yani kikawaida kawaida. Au wewe mwenyewe hili swala umelichukulia vipi ndugu yangu?
Ni kweli ndugu yangu, ni kweli unachosema, lakini kiukweli mimi nimeamua kuliacha tu kiukweli, sababu mambo ya serikali unajua, mtambo mahakamani, si nenda hapa nenda hapa, na mambo yenyewe yangu yalivyokuwa mengi yani naona kama nitapoteza tu muda, ndio maana nimeamua tu kuliacha kama lilivyo yani, kama mtu ishamkosa.
Sawa.
Okay, sawa, lakini mimi nilikuwa limenigusa sana. Ila kwa kuwa wewe mwenyewe umelifikiria hilo, ila kwa swala hili lililotokea kwenye swala la kujali kwamba itakuwa ni usumbufu au moja mbili tatu, kidogo imekaa tofauti sana. Ila mimi siwezi kuongea zaidi kwa sababu hii ilikuwa tu ni kama sehemu ya ushauri na maoni yangu. Kitu kikubwa ni kwamba mimi nikushauri, kwa kuwa umeamua hivyo, basi usiwe unaendelea kusononeka, mwachie tu Mwenyezi Mungu. Kama limetokea jambo, basi kwa uwezo wake akujaze nguvu na kupatikane hata kwa kufidia hili swala, manake Mungu mwenyewe ndo anajua kazi yake haina makosa.
Sawa ndugu yangu.
Sawa, mimi nikuache, kuwa na amani kaka.
Sawa. Haya.
Karibu na nyumbani bwana. So mimi tu kila siku ndo kiguna njia. Poa poa kaka.